Wa fi yaumi Arafata, na siku ya Arafa, yu'tiqu Allahu azza wa jalla minan nar, Allah huachia watu huru kutokana na moto, kathiran min ibadihi, wingi katika waja wake, kama akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuelezea sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema, ma min yaumin, hakuna siku yoyote, akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar, ambayo ni zaidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaachia huru katika siku hiyo mja kutokana na moto, min yaumi Arafata, kuliko siku ya Arafa. Hakuna siku ambayo Allah anawaachia watu huru zaidi na moto wa Jahannam kuliko kuachia huru zaidi kuliko siku gani? Siku ya Arafa. Wa fi hadithi akhar, na katika hadithi nyingine, yaqulu sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah, hakika ya Allah, yubahi bi ahli Arafatin, hakika ya Allah anajifakharisha kwa watu wa viwanja katika viwanja vya Arafa, anajifakharisha Allah. Kwa yubahi anajifakharisha, ay yufakhir, anajifakharisha bi ahli Arafatin ahla as-samai, anajifakharisha kwa watu walio katika viwanja vya Arafa, ahla as-samai. Ahla as-samai anakusudia wale walioko katika mbingu ambao ni nani? Malaika. Anajifakharisha na wale walioko mbinguni ambao ni malaika. Fayaqulu lahum, anaambia wao wale malaika, undhuru, tazameni, ila ibadi, waja wangu, jauni, wamenijilia mimi, shu'than ghubran, wamekuja hali ya kuwa shu'than, maana yake nywele zao ni timtim, nywele zao ziko timtim, maana yake hazijachanwa matimtim manywele. Ghubran, hali ya kuwa nywele zao zina nini? Zina vumbi, nywele zao zina vumbi, wamekuja kwa ajili yangu. Waqad dhakara Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, na kwa hakika ametaja al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali Allah mrehemu katika kitabu chake Al-Lataif, amesema anna al-atqa. Ona sasa ujue kama kuna mashirikiano baina ya watu walioko katika viwanja vya Arafa na watu ambao wako katika hii miji al-Amsar, hii miji mingine ambayo si Makka. Anasema anna al-atqa, kwa hakika hii kuachwa huru na moto, minan nari, kutokana na moto, kuachwa huru kutokana na moto, amun, ni lenye kuenea, lijamii almuslimina, kwa Waislamu wote katika miji, kuonesha kuna nini? Mafungamano baina ya saumu ya Arafa kadhalika na nini? Kusimama Arafa, kuna mafungamano makubwa. Wayustahabu, na inapendekezwa, siyamu yaumi Arafata, kufunga siku ya Arafa, haithu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam suila an saumi Arafata, aliulizwa kuhusiana na kufunga siku ya Arafa, faqala, akasema yukaffiru sanata almadhiya, hiyo saumu ya Arafa yule atakayefunga itamfutia madhambi ya mwaka uliotangulia, mwaka uliopita, wasanata alqabila, na mwaka unaokuja. Hii kufutiwa madhambi mwaka uliopita yafahamika, umefanya madhambi. Je, mwaka unaokuja afutiwa hivi madhambi na hujaenda wewe? Wanasema maana yake unawafikishwa katika kutenda nini? Kheri, na Allah anakuwafikisha katika kuacha maasi, ndio maana yake. Imeeleweka? Naam, barakallahu fikum. Wa hadha yustahabbu li ghairi alhaj, na hii inapendekezwa kwa yule ambaye si mtu ambaye amefanya hija. Wa amma alhaj, ama yule mwenye kufanya hija, alhaj fala yusannu lahu siyam, haipendekezi kwake yeye, si sunna kwake yeye kufunga hadha alyawm, siku hii. Na hii ndio kauli yenye nguvu zaidi, japokuwa wapo baadhi ya madhhab wanaona kuwa atafunga. Wa fitruhu, na kula kwake siku hii yeye akiwa katika viwanja vya Arafat, afdalu, ni bora zaidi. Kwa nini? Taasiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Taasiya maana yake ai iqtidaan, ndio maana yake. Naona neno hili likija taassa bihi, maana yake ai iktada bihi, amefuata yeye. Sawa? Kwa taasiya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sawa, hali ya kuwa Kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad taraka sawmahu, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha funga yake, hakufunga siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya nini? Hakufunga siku ya Arafa, aliacha. Kwa hiyo iliyo bora, al-afdal, iliyo bora zaidi kufanya nini? Ni kuto kufunga siku ya nini? Siku ya Arafa. Waliddu'a yaumi Arafata, na kuomba dua siku ya Arafa, maziyatun, hili ni jambo, mazia ni kama ile imtiyazu, ni jambo la pekee ala ghairihi, kuliko siku nyingine, ndio mazia. Kwa sababu mazia ni alfadila, ni utukufu, yumtazu biha ala ghairihi, ni utukufu ambao unajitenga, unapwekeka kutokana na utukufu mwingine. Kwa hiyo ina maana kuomba dua katika siku hii mazia ni jambo ambalo ni bora na lenye kujibagua ule utukufu wake ala ghairihi, kuliko siku nyingine. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, khairu duai, bora ya dua kabisa, dua bora kabisa, duau yaumi arafata, ni dua ambayo inaombwa katika siku ya Arafa, ndio dua bora kabisa duniani. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyun min qabli, na bora zaidi yale ambayo niliyasema mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume mengine min qabli, baada yangu mimi, au afwan, min qabli, kabla yangu mimi iliyotangulia, sawa na mitume ambayo iliyokuja au iliyopita kabla yangu mimi, katika jambo bora ambalo tumelizungumza ni la ilaha illa Allah, ni kusema hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu la sharika lahu, hali ya kuwa Allah hana mshirika, lahu almulku, ni yeye ni wake ufalme, walahu alhamdu, na ni zake sifa njema, wa huwa ala kulli shay'in qadirun, na juu ya kila kitu ni muweza Allah subhanahu wa ta'ala. Falyahris almuslimu ala duai, apupie muislamu kuomba dua, apupie muislamu kuomba dua fi hadha alyawm alazim, katika siku hii kubwa tukufu. Wa yushra'u at-takbiru min fajri yawmi arafata, na inapendekezwa, inawekwa sheria kuleta takbiri min fajri yaumi arafata, kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa atakiwa ulete takbiri ila akhiri ayami tashriq, mpaka nini? Mwisho wa siku za kukausha nyama. Sawa, lithubuti dhalika, kwa kuthibiti jambo hilo, ani salafi salih, kutoka kwa salafu salih. Maana yake hizi anazozizungumza hapa sasa hivi shekhe hafidhahullah taala, maana yake ni nini? Ni takbir muqayyad, takbiri zenye kufungamanishwa na wakati, takbiri maalum zenye kufungamanishwa na wakati ambazo zinaletwa fi kulli duburi sala, katika kila baada ya sala. So hizi takbiri ambazo zinaletwa kila baada ya sala katika haya masiku 10 zinaanza lini? Zinaanza katika ile siku ya alfajiri ya Arafa. Tujalie kesho sisi, ambayo siku gani? Ijumaa, tuamkia Arafa, sio? Kwa alfajiri, yani leo tukiswali alfajiri leo, baada tu ya salamu, sawa, tunaleta nini? Takbiri, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hizi zinaanza pale, wala hazianzi kama wanaofanya baadhi ya watu, ati mpaka ile siku ya Idi utakuta misikiti ndio analeta takbiri, au ati ile ishai, baada ya isha utakuta watu wafungwa mibomba, mispika hii ya nje, waanza kupiga takbiri Allah. Inaanza baada ya alfajiri. Mwisho ni ile siku ya 13, sawa, pale ndio mwisho tena, baada al-asri. Pale tukileta baada al-asri khalas, itakuwa ndio mwisho wa takbiri nini muqayyad. Lakini mutlaqa zinaendelea. Mutlaqa zinamalizia nini nazo? Mutlaqa zinamalizia kuzama kwa nini? Kwa jua. Likizama jua mutlaqa ndio zishamaliza nazo. Fahimtu ya jamaa? Barakallahu fikum. Kwa jambo liko hivyo. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Ibn Taymiyyah, ameandika qala, makosa ya uchapishaji. Sasa hii ni qala, itakuwa makosa, ndio qala maana yake wawili wamesema, lakini itakuwa makosa ya uchapishaji kwa sababu Sababu alkamalu lillah. Anasema annahu ashharu alaqwali, kwa hakika hiyo ndio kauli ambayo ni mashuhuri zaidi na kauli ambayo iko wazi zaidi. Wa huwa alladhi, na hiyo ndio kauli ambayo alayhi alamalu, juu yake inafanywa kazi kauli hii. Kauli gani? Kuwa takbiri muqayyad zinaanza wakati gani? Baada ya alfajiri ya siku ya Arafa. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na ilikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma yukabbiru biminan, ilikuwa akileta takbiri katika Mina tilka alayam, katika masiku hayo. Wa khalfa salawati, na nyuma ya kila sala, yani kila baada ya sala. Wa ala firashihi, na katika godoro lake, tandiko lake akileta takbira. Kadhalika wa fistatihi, wa fi fustatihi, na katika nini, hema lake, kibanda chake kile cha Mina, katika hema lake. Wa majlisihi, na katika majlisi yake akikaa kikao chake analeta takbir. Wa mamshahu, kadhalika katika kutembea kwake, ndo mamsha. Mamsha ni ile kutembea masha yamshi mamsha, katika kutembea kwake matembeaji yake, akitembea huku analeta takbir. Tilka alayam, katika masiku hayo, jami'an, yote masiku yote ilikuwa akileta takbir, kuanzia baada ile alfajiri ya siku ya Arafa mpaka ayyam tashrik. Wayakunu takbir, na zinakuwa hizi takbir biduni tahdidi, pasina na tahdidi, kuzifunga, adadin muayyan, pasina bitahdid, biduni tahdidi adadin muayyan, pasina na kuzifunga na idadi maalum. Hakuna idadi maalum, kama ni 5 mara 7 si mara 3, hakuna, welete tu. Wala bisautin jama'iyyin wahidin, wala haifai kuleta kwa sauti, bisauti, kwa sauti moja, jama'iyyin, ya pamoja, ikawa tunaleta takbiri kwa pamoja, au mmoja aleta takbiri wengine waitikia. Yote ni mambo ambayo hajathibiti. Wala fi waqtin muhaddadin, wala hakuna wakati uliowekwa maalum lazima ulete wakati huu tu, la, isipokuwa takbiri ni muqayyad peke yake, lakini takbiri mutlaq wakati wote unaleta. Imeeleweka? Eh, naam. Kwa hiyo jambo la takbiri liko hivi. Mimi nataka nimalizie na hapa. Fadlu yaumi nahar wa ahkami, ubora na utukufu wa siku ya kuchinja na hukumu zake. Yaumun nahar, siku ya kuchinja, yaumun adhimu, ni siku tukufu. Liannahu, kwa sababu hakika siku hiyo, yaumul hajji akbari, ni siku gani? Ni siku ya hija kubwa. Hii ina majina mingi sana. Ile siku ya Eid ina majina nyingi, inaitwa yaumun nahar, yaum alhajj alakbar, kadhalika ni yaum Eid al-Adha na mengineyo. Wa huwa afdalu ayami al-am, na hii ndio siku kubwa na tukufu zaidi, al-am kwa kuenea, kwa ujumla ndio siku tukufu zaidi hii siku ya 10. Kama thabata ani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kama lothibiti hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwa hakika yeye amesema, an inna a'zama al-ayami 'inda Allah ta'ala, hakika ya siku tukufu zaidi katika siku mbele ya Allah aliyakuwa ametukuka, yaumun nahar, ni siku ya nini? Siku ya kuchinja. Ile siku ya 10 nayo ni katika miongoni mwa siku tukufu, wala usizembee kuona ni siku ya pili, ni siku tukufu. Wa fi hadha al-yawm al-khuruj, wa fi hadha al-yawm, na katika siku hii kuna al-khuruj ila al-musalla, kuna kutoka watu kuelekea wapi? Katika musalla, katika uwanja ambao watu wanasalia, ndio musalla. Musalla ni kiwanja. Li salati al-Eid, kwa ajili ya kusali siku hii, siku ya Eid, na kusali katika uwanja ulioandaliwa lakini maalum kwa ajili ya sala. Hili ni sunna. Umefahamu? Ni sunna ikiwa hakuna mvua, bora zaidi ni kusali katika nini? Kiwanja. Hii ni bora zaidi. Khilafa lishafi'iyya, kinyume cha madhhabi ya Shafi'iyya. Mashafi'i wao waona iliyo bora zaidi ni kusali msikitini, lakini kwa sharti ikiwa watu wa mji mzima wataingia katika msikiti huo. Lakini ikiwa hawawezi kuingia katika msikiti huo, itabidi wafanye nini? Wasali katika kiwanja. Haya, mji mzima uingia msikiti huo, Azhar ya Mombasa waingia? Hawezi kuingia katika Azhar ya Mombasa. Kwa hiyo ile bora zaidi nao kufanya nini?
Waje hapo ungane na sisi wasali kiwanjani. Basi khalas. Imeleka. Ama ikitokea dharura ya mvua, ikitokea dharura nyingine hakuna amani na vitu kama hivyo, basi Allah tena atujalie aidumishe amani ya nchi yetu. Hakuna kitu thamani kama amani. Kwa sababu ilikuwa hakuna amani hapa, tusindikaa hapa. Ilikuwa kila mmoja katika nyumba yake. Na ni huko mtu kwenye nyumba yake pia aishi roho mkononi. Kwa uchunga sana amani. Na huwezi kujua thamani ya amani mpaka uangalie zile nchi ambazo zina fujo. Katika hii Afrika wewe angalia watu wanakunywa maji kikuku, Sudani, Sudani Kusini, Kaskazini, Libya, DRC Congo, Msumbiji na nchi nyinginezo za Afrika. Hakuna amani. Somalia na nchi nyingine zote. Tunamwomba Allah azifungue nchi hizi na waongoze wale ambao si katika Uislamu. Imeeleweka? Kuwasema watu wanatoka kuelekea katika musala li salati na kwa ajili ya sala hii. Wa hiya wajibatu, na hiyo sala ya Eid ni lazima ala alqawli arrajih, katika juu ya kauli yenye nguvu. Kwa sababu baadhi ya wanachuoni wengine wanaona si lazima, kama madhhabi ya Shafi'i wanaona si lazima. Wanaona swala ya lazima ni hizi swala za faradhi tu maktubati, ama zibakia zote ni sunna. Bali hiyo wanasema ni sunnatu muakkadatu, ni sunna yenye kugogotezwa, wala si lazima. Lakini al-Ahnaf Hanafia wao wanaona nini? Ni lazima, na hii ndio kauli yenye nguvu kuwa ni lazima. Kama qala Ibn Taymiyyah, na hapa ni makosa, qala hii ni qala, kama qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, kama amesema Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, wa fi yawmin nahar, na katika hii siku ya kuchinja, siku ya mwezi 10 katika mfungo tatu, dhabhul udhiyati, kuna kuchinja vichinjwa, wa tawzi'uha, na kuvigawanya vichinjwa hivyo, ai wanashruha, na kuvitawanya vichinjwa hivyo kwa watu, wal aklu minha, na kula katika vichinjwa hivyo, wadhalika, na jambo hilo, baada salati al-Eid, linafanyika baada ya sala ya Eid, ila akhiri ayami tashriq, mpaka mwisho wa masiku haya ya kuchinja au ya kukausha nyama ambao ni mwezi 13 katika mfungo tatu. Wa hiya wajibatu, nao ni lazima kuchinja, ala alqauli rajih, katika kauli yenye nguvu. Sawa, ni lazima kwa yule ambaye mwenye uwezo kuchinja. Kadhalika ni lazima kwa yule ambaye hana udhuru wowote kuswali swala hii, ni lazima katika kauli yenye nguvu zaidi. Imeeleweka? Wayushra'u tahniyatu, na vile vile ni kwa sheria ni sunna, inasuniwa at-tahniya, mapongezi, yani kupeana pongezi, bil Eid, kwa ajili ya Eid. Mithlu qawli almuslimi, mfano wa kauli ya Muislamu li akhihi, kumwambia ndugu yake, taqabbal Allahu minna wa minkum. Na hii ndio kauli ambayo imethibiti kutoka kwa salaf. Ama ile taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal, ile haijathibiti, lakini labda tuseme tu, zungumze maneno, haina shida. Lakini iliyothibiti kutoka kwa salaf, riwaya zote zimekuja taqabbal Allahu minna wa minkum, basi kwa kinyamaza. Lakini ikaja salih al-amal, sawa, haina shida. Eidukum mubarak, eidukum mubarak, sawa. Na nyinginezo. Barakatul Eid, watoto waita barakatul Eid, wataka pesa lakini wao. Lakini hajakosea, maana yake baraka ya Eid haina shida. Pia katika dua. Imeeleweka? Lakini wao hawakusudii dua, hawakusudia umpe pesa yake. Na si vibaya, mpatie, usiache uroho. Usiseme watoto yaombaomba tu, ile ni siku yao, achie. Sawa? Kama thabata ani salaf, kama ilivyothibiti kutoka kwa salaf. Na kuna watu hizi siku zaidi wengine hawatoki hasa nyumbani kwao. Alasiri aswali humo ndani. Bakhili kweli kweli. Leo una tabu hata kuchinjisha shilingi 1000, 100 100 basi nikawapa watoto. Bakhili nikaa ndani humo nijiketi. Naona leo bwana sijisikii. Kumbe leo una tabu kutoka kwenda kuagia watoto maskini. Sawa? Lakini pengine anajitibu la mpira alilisha isanamu ile lenye kuabudiwa. Au ana chama cha ngoma, yeye ndo hadi ndo mdhamini wa chama cha ngoma. Lakini anashindwa kuwapa watoto shilingi. Subhanallah, ubakhili uliofikia hivyo. Kwa hiyo imethibiti kwa salafu hivyo. Thumma al-iktharu min al-a'mali salihah, kadhalika kukithirisha matendo mema fi hadha al-yawm, katika siku hii, alladhi, siku ambayo huwa min al-ashri lilhijjati, ndiyo katika miongoni mwa siku 10 zile za mfungo tatu, na ndio siku ya mwisho ile siku ya mwezi 10. Watakiwa ukithirishe matendo mema pia katika ile tarehe 10 au mwezi 10 ya mfungo tatu Na tutafikia hapa insha Allah taala. Jazakumullahu khairan.